Zaidi ya watoto 500 mayatima na wanaoishi katika mazingira magumu wamepatiwa sadaka maalum ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na mbunge wa jimbo la Chumbuni Ussi Salum Pondeza. Akizungumza na waandishi wa habari mara baada ya kumalizika kwa zoezi hilo, mbunge Ussi amesema kuwa lengo la kutoa sadaka hiyo ni kuwawezesha watoto yatima na wale wanaoishi katika mazingira magumu.
Wananchi tusapotiane, na hawa ni mayatima. Tukienda kwenye dini tumetakiwa tuwashughulikie kama hivi, lakini mwisho wa siku sisi sote ni binadamu na sisi sote ni wanachumbuni. Mimi nawapenda zaidi, sio kama nawapenda zaidi wanachumbuni, kila aina ya yatima, kwa sababu tunajua ni amri ambayo imeletwa katika kwenye dini yetu ya Kiislamu. Lakini yote kwa yote napenda kuambia wananchi tuwapende yatima na tufanye haki zile ambazo zinatakiwa yatima wafanyiwe, kwa sababu leo na kesho, lakini akhera tutaenda kuulizwa tulifanyaje na tulisimamiaje. Kwa hivyo sisi sote, kila mtu ni msimamizi. Mimi ni mbunge, lakini na watu wengi ambao wako nyuma yangu nao pia na wana wajibu wake. Lakini yote kwa yote lazima tuhakikishe tunaweza tukawafanyia shughuli na kuwatunza mayatima. Kwa hivyo niwaambie tu wananchi wenzangu, hili ni mwendelezo, sio kama labda limetokeza kwa bahati mbaya. Hii ni mwaka wa 7. Kwa hivyo ni utaratibu tu, na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, hata nikiwa sio mbunge, kama nilivyoanza, sifanyi hili kwa ajili ya ubunge, nafanya hili kwa ajili ya Mwenyezi Mungu.
Kwa upande wake, Farida Saidi ambaye ni mke wa mbunge ametoa wito kwa wazazi na walezi kuwa mstari wa mbele kuhakikisha wanatoa msaada kwa watoto mayatima na wasiokuwa na uwezo.
Kwa kweli niwape yatima wana kazi kubwa sana, na unajua mtoto anapoondokewa na mzee wake inakuwa ni mzazi mmoja. Mimi nilikuwa naomba tu kama mimi mwanamke pamoja na kina mama wengine na watu wengine, kama ikiwezekana wazidi kusaidia zaidi mayatima, kwa sababu hawa wanahitaji msaada sio tu kwa sehemu moja, kila mmoja mwenye uwezo awasaidie.
Wakizungumza kwa furaha, watoto yatima waliofanikiwa kupata sadaka hiyo wamemshukuru mbunge huyo kwa kuendelea kuwafariji kila mwaka, hasa katika kipindi hichi cha kuelekea sikukuu.
Hii sadaka nimepewa kwa ajili sisi mayatima. Tunashukuru sana kupewa kwa sadaka hii na mbunge.
Na unamwambia nini mbunge?
Tunamwombea dua azidi kutupatia sisi mayatima, na tunamwomba Mwenyezi Mungu amzidishe yeye rehma na watoto wake.
Watu wengine wenye uwezo kuhusu mayatima na waombea na wao huwa watoe sadaka kwa mayatima.
Katika hatua nyingine, tumezungumza na mmoja ya mlezi ya watoto hao na hapa anaelezea.
Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwezesha ndugu zetu wenye uwezo kuwasaidia mayatima. Mayatima ni ugumu wa maisha, lakini Allah mwenyewe ndio kishapanga tu. Ulezi wa mwanamke peke yake bila mwanamume ni mgumu, lakini tunawashukuru wenzetu wenye hali wanatunyanyuza nyanyuza, ndio hivyo hivyo wanatusukuma sukuma. Kwa vile tunamshukuru Mwenyezi Mungu awazidishie imani na uwezo na nguvu za kuwajali mayatima hapa duniani na kesho ahera kwa Mwenyezi Mungu, nao watapata riziki zao.
Hadi sasa ni mwaka wa 7 zoezi hili la utoaji wa sadaka kwa watoto yatima limekuwa likiendelea.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.